Kichwa cha somo au somo ambalo utasimamia nasema linahusu nidhamu na itifaki. Ni kwamba nikianza na eneo la itifaki, huwa mnasikia tu maneno yakiongelewa kwamba itifaki, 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 lakini lazima uelewe kwamba itifaki ni nini, au kwa Kiswahili ni protocol au protokali. Itifaki ni kanuni za maadili na tabia zinazotawala mambo katika mamlaka fulani. Itifaki inajumuisha kanuni za tabia, adabu na utaratibu. Tunapojifunza kuhusiana na itifaki, lazima tuangalie ina umuhimu gani kwetu kama kanisa. Ni kwamba mara nyingi tumezoea kusikia mambo ya itifaki yakitumika ndani ya maeneo mbalimbali ya watu wakuu, kwa maana ya serikali na maeneo kama hayo. Lakini ni kwamba chochote kinachokuwa kinatumika ndani ya mamlaka nyingi, ni kwamba sehemu kubwa huwa vinakuwa vimechukuliwa kutokana na vitu vya rohoni. Kwa hiyo ni kwamba yale unayoona kwamba yanafanyika kupitia wakuu ndani ya mamlaka labda za kiserikali na kadhalika, maana yake ni kwamba zimechukuliwa ndani ya yale ambayo Mungu anayatumia. Mungu anatenda kazi kwa kuzingatia itifaki. Wewe kama mtumishi wa Mungu au mahali popote ulipo, Mungu ili aweze kukuangalia wewe, anaangalia kwanza mamlaka, uko chini ya mamlaka gani? Ile mamlaka ambayo uko chini yake ndiyo Mungu anayoiangalia, alafu then ndiyo anakuja kuangalia wewe. Wewe kama mtoto uko chini ya mamlaka ya mzazi, manake ni kwamba mzazi ndiye ambaye anaonekana sana mbele za Mungu kabla ya kwako wewe. Na mzazi ndiye ambaye haijalishi una umri gani, lakini mzazi ana nafasi kubwa kwenye maisha yako. Hapo tunaangalia jinsi ambavyo Mungu anapozingatia itifaki au protocol kwa ajili ya kutenda kazi. Na ndio maana unakuta kwamba mzazi kama mzazi amepewa hiyo nafasi ya pili kutoka kwa Mungu, kwamba kutoka Mungu anayefuata duniani mwenye mamlaka kwako na nafasi kubwa kwako ni mzazi. Mzazi ana nafasi hiyo, na ni kwamba amepewa hilo kiitifaki. Mungu anamwangalia huyo, na ndio maana amepewa nafasi ya kuweza kukubariki, kuachilia baraka. Manake kama asingekuwa na nafasi kiitifaki, manake asingeweza kuwa na uwezo wa kuachilia baraka. Lakini kile ambacho mzazi akisema mwanangu nakubariki, haijalishi hata kama hajaokoka, akikubariki mzazi umebarikiwa. Haijalishi kwamba anajua kuomba au hajui kuomba. Manake hiyo ni itifaki ya kimbingu. Sema ni itifaki ya kimbingu. Ni kwamba lazima utambue kwamba nafasi ya aliye mbele yangu ina uwezo wa kuniathiri kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Mungu anamwangalia mzazi, kwa hiyo anaruhusu baraka. Kwa hiyo akitamka neno la baraka ndilo linalotokea kwako. Kwa ndio maana lazima tuelewe. Na akaweka kwenye zile amri akasema waheshimu nani? Manake kwamba Mungu anaelewa kabisa kwamba alivyoachilia hiyo nafasi ya mzazi awe mzazi kwako, manake ameruhusu na ile sehemu ya mamlaka, ana mamlaka ya kuruhusu baraka, na akaweka iwe chini ya amri, akasema waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Manake tayari amepewa hiyo mamlaka kwa sababu Mungu anazingatia itifaki. Sema Mungu anazingatia itifaki. Kwa hiyo hilo ni nafasi mojawapo kwa mzazi, manake wewe unatakiwa na ndio maana hakuna sehemu yote inayosema kwamba mtoto hata kama ni mtumishi, hakuna sehemu inayosema mtoto anambariki mzazi. Hakuna sehemu ya namna hiyo. Hakuna mtoto anayempa baraka mzazi, wala hakuna mtoto anayempa laana mzazi. Haipo hiyo. Haipo kwa sababu sio protocol ya Mungu. Protocol ya Mungu ni kwamba mtoto anabarikiwa na mzazi. Na chochote kile ambacho ukitaka ufanikiwe, manake mweke kwenye nafasi yake mzazi, kwa sababu ameshika hatima ya maisha yako. Kiprotocol, kiongozi ambaye yuko mbele yako ana mamlaka juu yako. Si mamlaka tu, lakini pia ana uwezo, amepewa nafasi pia ya kuweza kukupeleka mbele za Bwana, akatamka neno likaweza kutokea kwenye maisha yako. Na ndio maana anaruhusiwa kwamba kukuombea ama kuachilia baraka, kwa sababu tayari wewe umewekwa Kuwa chini ya huyo kiongozi. Tuna viongozi wengi ndani ya kanisa. Sasa hawa viongozi tulionao lazima tuelewe kwamba wana sehemu ya kutamka kitu au kutupeleka mbele za Bwana na Mungu akaweza kusikia. Na wakati mwingine jinsi anavyoendelea kukuombea huyo kiongozi ndivyo ambavyo Mungu anamfunulia siri za maisha yako. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kumbe kiongozi aliye mbele yangu manake ana nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Kwa ukielewa hilo, manake utakuwa na nidhamu ya kiwango fulani cha tofauti, kwa sababu naelewa nini maana ya uongozi, nini maana ya kiongozi kuwa mbele yako, nini maana ya utendaji wa Mungu ndani ya protocol au ile itifaki. Kwamba Mungu akiona kwamba haumtambui kiongozi aliye mbele yako, manake ni sawa na kwamba bado haujamjua Mungu. Kwamba lazima ili nimjue kwamba namjua Mungu na namtambua Mungu, lazima nianze kumtambua kiongozi aliyoko mbele yangu. Kuna mfano mmoja kwenye Biblia, kuna sehemu ambayo Mungu awakusanya watumishi watatu. Wakati Mungu amemuita Musa kuwa nabii, ni kwamba alikuwa na ndugu zake wengine, alikuwa na mdogo wake Haruni, lakini pia alikuwepo pamoja na dada yake anaitwa Miriam. Wote hao walikuwa wana karama za unabii. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa na karama za nini? Za unabii. Lakini kuna wakati ambapo walienda tofauti na mpango wa protokoli ya Mungu. Nakupa mfano kwamba kiongozi aliyeko mbele yako ndiye ana uwezo wa kuwa na nafasi ya kusema na Mungu kabla wewe haujasema. Sasa ikatokea wakati huo Musa alipokuwa anafanya kazi yake na wale ndugu zake wawili ambao ni Miriam na Haruni, wakaanza kumsengenya kaka yao. Wakamsengenya wakasema, ana inakuwaje Mungu anasema na fulani tu, kwa nini aseme na Musa peke yake? Mbona hata sisi ni manabii, anaweza akasema na sisi. Hata mwingine unaweza ukasema tu kwamba mbona hata mimi naweza nikafanya kazi hii, kwa nini Mungu amtumie mtu fulani, hata mimi naweza. Mungu aliposikia hiyo sauti akawakusanya wale wote watatu, akasema hivi, ni ukweli kwamba Musa kuna kitu alikuwa amekosea, alikosea. Alipokosea wakaanza kumsema, lakini tunaona kwamba Mungu anaheshimu ile nafasi aliyomweka mtu, anaheshimu itifaki, anaheshimu protocol, kwamba anaangalia, anathamini nafasi mahali popote. Akaangalia kwamba Musa ndiye aliyemtuma aweze kwenda kuokoa taifa, lakini hawa wengine nao walikuwa ni miongoni mwa manabii, lakini hawajapewa nafasi ya kuwa wasemaji. Lakini wakati Musa mtumishi wa Mungu amekosea, wakaenda kuendelea kumteta. Sasa walivyoendelea kumsengenya, Mungu akakasirika. Yaani hakuangalia lile kosa la yule kiongozi, akawakasirikia kwamba kwa nini hawa wana adabu, wakaanza kumsengenya nabii wake. Akawaita akawaambia, wote kati ya ninyi watatu ni kwamba kati yenu akiwepo nabii nitasema naye kwa ndoto, lakini kwa huyu mtumishi wangu Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Akawakanya na akawakemea kwamba kwa nini hamkuogopa kumsengenya mtumishi wangu? Sasa haijalishi Musa kweli alikuwa amekosea, alikuwa ameoa mahali ambapo kwenye taifa ambalo lilikuwa sio sahihi kuoa, lakini wale wakaanza kumkosoa, wakaanza kumsengenya, Mungu akakasirika. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Mungu akasirike? Mungu alikasirika kwa sababu anaheshimu protocol. Akimweka mtu kuwa kwenye nafasi ni kwamba hata akikosea mshauri ama muombee mbele za Bwana. Haleluya. Anapokosea kiongozi wako usimsengenye. Ukimsengenya unamkosea Mungu. Ukimsengenya manake unatengeneza uadui na Mungu, sio na yule. Kumbuka Musa alikuwa hajasikia, lakini Mungu akasema okay, sikiliza. Halafu kwa sababu umefanya hivyo hakuwaacha, akasema we Miriam itabidi upate pigo. Akampa ukoma siku 7. Miriam akalala nje akiwa na ukoma. Manake mtu akiwa na ukoma alikuwa hachangamani na watu. Akafungwa nje, kukaa nje siku 7, ana ukoma, ameparalyze.
Ni kwa nini? Kwa sababu amekosa adabu. Amekosa adabu ya kuheshimu kiongozi wake. Angemweleza kwa lugha ya utulivu na kwa kumwombea asingepata mapigo. Lakini akasema si amekosea. Sasa jiulize wewe, unawaona mangapi yanayokosewa na viongozi wako halafu na wasengenya? Yupo mzazi wa kiroho ambaye wewe wakati umeokoka, manake yeye ndo alifanyika kuwa njia ili umjue Mungu. Hapo ndipo tunapoona kwamba umuhimu pia wa mzazi wako wa kiroho. Sasa wakati mwingine unapokuwa haujajua nini maana ya protocol ya kimungu, kwamba huwezi ukajua kwamba Mungu anapomweka mtu kwenye nafasi, manake hiyo nafasi anaiheshimu. Kwa hiyo kama yupo mzazi wa kiroho, lazima baraka zako zinafungamanishwa na yule mzazi wako wa kiroho. Kwa hiyo usipoelewa kwamba mimi niko chini ya uvuli gani, manake si rahisi sana kupata ule usaidizi. Kwa hiyo Mungu anapotaka akuangalie wewe na kufanikisha na kubariki, anakuangalia, je, umetenda yale maagizo ambayo mtumishi wake amekupa? Haleluya watumishi. Kwa hiyo Mungu anaangalia jinsi gani unatii maagizo kutoka kwa mzazi wako wa kiroho ambaye ndio kiongozi wako aliyesimama mbele yako. Kwa hiyo unapofika mahali pa kumweka kwenako nafasi ya baba wa kiroho au kiongozi wako ambaye unatii kila maagizo ya kujenga ufalme wa Mungu, manake Mungu anakuhesabia kwamba wewe umempenda Mungu na unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi. Kwa hiyo jiangalie. Wakati mwingine unapata shuhuda mbalimbali kwamba wale watu ambao wamekuwa uaminifu sana, na unapokuwa mwaminifu na ukampenda kiongozi wako au mzazi wako wa kiroho, kinachotokea ni kwamba unaanza kupata ule usaidizi wa kimbingu ambao Mungu anapomtumia mtumishi wake, ama wakati mtumishi wake anapoomba mbele za Mungu, anawaombea wale wote walio chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu alikuwa ana changamoto fulani, ameingia kunako maombi, kwa sababu anajifungamanisha na yuko mwaminifu kutimiza yale makusudi ya lile kusudi ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu, ni kwamba yule mtumishi anapoomba analetewa picha ya wewe popote ulipo. Sema, analetewa picha yangu popote nilipo. Yaani popote utakapokuwa, maadamu umenia mamoja na umekubali kutumika chini ya uvuli wake, maana yake ni kwamba Mungu anapoendelea kuangalia wale wanaotumika pamoja naye, anapoachilia ile baraka ya ulinzi, anakuona na wewe. Kwa hiyo anaanza kufunuliwa zile siri za yale mambo ambayo ulikuwa unapitia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujifunze kwamba wakati ninapotumika lazima nielewe kwamba niwe na uelewa wa kujifungamanisha na mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele yako. Jifungamanishe na mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijifunza kujifungamanisha ni kupitia kumuombea, ni kupitia kutii yale maagizo. Hapo ndipo unapokuwa unapokea ile neema alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine ni kwamba ile neema alionayo mtumishi wa Mungu aliye mbele yako inaendelea kuja na kwako pia. Kama ukiwa mwaminifu kutii maagizo na ukawa mwaminifu kujifungamanisha na mtumishi aliyeko mbele yako, kinachotokea kwako ni kwamba ile neema alionayo inakuja kwako. Yule roho aliye naye ndani yake anaanza kuwa pamoja na wewe pia. Wakati Musa pia alipokuwa amezidiwa na kazi ni nyingi, alishauriwa kwamba awatafute wazee 70, watu kadhaa ambao wamsaidie ile kazi. Na wakati Musa amewachagua wale watu, ni kwamba akawaombea, akawawekea mikono. Biblia inatuambia kwamba wakati amewaombea na wamekubali kutumika na mtumishi wa Mungu Musa, Biblia inatuambia nusu ya sehemu ya roho ya Musa iliwaendea wale watendakazi, viongozi walioko chini ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba unapokuwa chini ya mpakwa mafuta, manake ile neema alionayo, ile roho inayomuongoza kufanikisha kazi ya Mungu na zile karama na vile vipawa ni lazima vitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema alionayo inakuja kwako. Akasema kwamba sehemu ya roho ya Musa ikawaendea wale. Kwa hiyo ule uwezo aliokuwa nao Musa ukawaendea wale waliokuwa viongozi wanamsaidia Musa. Manake kama ni eneo la kufanya karama fulani za kutenda miujiza, na wale walipata hiyo nguvu na hiyo neema wakawa wanatenda miujiza. Ni kwa nini? Sio kwamba wenyewe walimuomba Mungu, Mungu hawatambui wale, anamtambua Musa. Haleluya. Kwa na wewe ukiwa chini ya mzazi wa kiroho hutambuliki wewe unapotekeleza majukumu. Anaangaliwa mtumishi wake ili kama anafurahia ile kazi, maanake anapokuinua mbele za Mungu, Mungu anasikia maombi yake na wewe unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi utaomba namna gani, kama utakuwa kinyume na uongozi ulioko mbele yako, maana yake wewe unakuwa umeshavunja protocol ya kimbingu. Maanake mbinguni hawakutambui. Na ndio maana kuta kwamba wengi anakuambia nilikuwa najisikia kuumwa, lakini usiku nikaota nikakuta nimetokewa na baba yangu mtume amenitokea. Ni kwa nini? Ni kwamba yule roho anayefanya kazi na mtumishi wa Mungu ndiyo roho yule ambaye anakuja kujihudhurisha kwa ajili ya kukusababishia usaidizi wakati unapokuwa unapitia kwenye matatizo, wakati unapopitia kwenye maumivu, aidha mateso, na yawezekana unaumwa. Manake yule sio yeye, ni yule roho ambaye anatenda kazi pamoja naye amekuja kwako. Sasa ili usiweze kuchanganyikiwa, lazima atumie sura ya mtu unayemfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Atatumia sura ya mtu unayemfahamu. Kwa hiyo lazima ujifunze. Hiyo haiji kwa kila mtu. Ni lazima uwe umejifungamanisha kuwa mwaminifu kutenda kazi, uwe mwaminifu unampenda mtumishi wa Mungu na unamuinua, unamuombea yeye. Hapo manake inakuwa ni nini? Anasema ni heart to heart. Sema heart to heart. Yes. Unamuinua, manake unapoendelea kumuombea inamsababisha Mungu amfunulie kinachoendelea kwako. Kwa kama ulikuwa hauna bidii ya kuwaombea watumishi, kuanzia sasa kuwa na bidii kuwaombea watumishi. Kadiri unapomwombea ndivyo Mungu anapojifunua kwako na anamfunulia kule aliko. Anasema angalia mwanangu ana tatizo 1 2 3. Kama huna ibada na Mungu na umpendi Mungu, hausikii hicho kitu hata siku moja. Lakini ninyi mmekuwa mashahidi, mnasikia mara kwa mara. Anasema baba amenitokea. Sio yeye, ni kwamba ni yule roho ambaye anatenda kazi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tunaona pia kwamba kwa utaratibu huo wa kiitifaki, Mungu anazingatia sana kwamba kwa kile ambacho amekiweka ndani ya mtumishi wake. Kwa hiyo inapotokea mtu amemdharau kiongozi aliyetumwa na Mungu kuwa mbele yako, manake Mungu anahesabia kwamba umemdharau yeye. Sio umemdharau mtumishi, umemdharau Mungu. Kwa hiyo nitaka niweke msingi wa namna hiyo kwamba tuweze kuelewa ni kwa jinsi gani tunahitaji kujua nini maana ya protocol ya kimbingu. Protocol ya kimbingu ndiyo inayoangaliwa na mbingu ili kukusababisha wewe uweze kupokea unayokusudiwa. Kwa hiyo mpaka hapo kwenye mifano hiyo michache, ninaamini kabisa kwamba kama ulikuwa pamoja nami, yawezekana utakuwa kuna kitu ulichokipokea tofauti na vile ulivyokuwa unaelewa. Kwamba Mungu anazingatia nini? Protocol. Kabla hajaachilia kitu anaangalia wewe umekaeje ndani ya nafasi. Unaiweka vipi nafasi ya mtumishi aliyeko mbele yako. Kwa jinsi hiyo ndivyo ambavyo tunaweza tukazidi kufanikisha nafasi ya wokovu tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kama umeelewa vizuri, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana.